Asante na karibu tena katika chaneli yako pendwa ya Bongo Choice Online. Na wengi tunafahamu taarifa ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa ni kuhusiana na msanii Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz, penzi lao kuweza kuvunjika, na baada tu ya Zuchu kuweza kuthibitisha wazi kwenye mitandao ya kijamii kuwa yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz hawapo pamoja, kwani wawili hao wameweza kukubaliana na kuridhia kuwa wanaweza kulivunja penzi hilo. Sasa maswali mengi sana yamezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii, kwani Zuchu pamoja na msanii Diamond wengi tulifikiri watafika mbali kwa sababu ni watu ambao walikuwa wanaoneshana upendo wa dhati, lakini haikufikirika kama mwisho wa penzi lao lingefikia huku, kwani mwanadada Zuchu mara kadhaa ameshawahi kuruka live kwenye mitandao ya kijamii na kuthibitisha kuwa yeye pamoja na Diamond wataweza kufunga ndoa, lakini pia yeye hawezi kuachana na Diamond kwa sababu ni watu ambao wanapendana sana. Lakini ujumbe ambao Zuchu aliweza kuuposti kwenye mitandao ya kijamii umeweza kuwaumiza sana mashabiki wengi, lakini pia wasanii wenzake wa Zuchu wameweza kumpa pole, wengine wakiwa wanampigia simu mradi tu kuweza kumtuliza, kwani swala la kuachwa sio swala dogo. Lakini ifahamike wazi, Diamond kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali alishawahi kuongea kuwa yeye anapotokea kuachana na mwanamke basi yeye ndo anakuwa ameamua mapenzi hayo yaweze kuishia hapo, kwani ni mwanaume ambaye hajawahi kuachwa, yeye ndo ndiye anayewaacha wadada. Sasa inasikitisha wazi kuona kuwa na Zuchu na yeye ameweza kuachwa na msanii Diamond Platnumz. Lakini swala kubwa zaidi, mama mzazi wa Zuchu Khadija Kopa ameweza kufunguka mazito siku ya leo na kuweza kusema yale ya moyoni baada tu ya mtoto wake kuweza kuonekana kuachika na penzi la msanii Diamond Platnumz. Mama Zuchu amefunguka wazi na kusema kuwa Zuchu amenizalilisha sana, kwani nimekuwa nikiongea mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari nikiwa nikimsifia sana msanii Diamond Platnumz, kwani alikuwa akimuonesha mapenzi mazito mtoto wangu, na mtoto wangu kila mara anapofika nyumbani kwangu basi huwa anamsifia sana msanii Diamond Platnumz kuwa amebadilika na atakwenda kufunga naye ndoa. Lakini Mama Zuchu ameendelea na kusema kuwa nimeumia kama mzazi, kwani hakuna mzazi yeyote ambaye anapendezwa na mtoto wake atumiwe kama hivi. Kwa mzazi wa kike basi huwa ni swala ambalo linauma zaidi. Lakini anafunguka na kusema kuwa Zuhura ni mwanamke ambaye ni mvumilivu sana, kwani amekuwa mara kadhaa sana msanii Diamond anapomuuzi au anapomkwaza basi anakuja nyumbani na ananiambia, lakini mimi ninamwambia ajipe moyo, kwani mahusiano yana changamoto nyingi sana, na baadaye akaamini kabisa msanii Diamond Platnumz ataweza kufunga naye ndoa. Lakini Khadija Kopa amefunguka wazi na kusema kuwa kuna siku aliwahi kuvuta simu yake na akampigia msanii Diamond Platnumz ili kuweza kuulizia muafaka wa mtoto wake kuwa ni lini watakwenda kufunga ndoa, kwa sababu tayari walikuwa wameshadumu katika mahusiano ya kimapenzi kwa muda mrefu, takribani miaka 3. Zuchu ameendelea kuvumilia kwa msanii Diamond, na mama Khadija Kopa anasema aliwahi kupiga simu na kumuuliza msanii Diamond kuwa ni lini ambapo atamuoa mtoto wangu Zuchu, lakini msanii Diamond alimwambia mama, usijali, nitakwenda kumuoa, kuna mambo fulani tu nayaweka sawa. Lakini siku ya leo Khadija Kopa ameweza kuvunjika moyo na kusema kuwa imeniumiza sana kuona kuwa msanii Diamond yeye anaendelea kujitapa kwenye mitandao ya kijamii kuwa amemwacha mtoto wangu ambaye ni Zuchu, na yeye huku akiendelea kula maisha kama kawaida. Hilo ni swala ambalo limeniumiza sana, kwani alishaniahidi kuwa ataweza kufunga ndoa na mtoto wangu Zuchu, na kama angekuwa hana malengo naye basi angemwacha mapema, sio kukaa naye kwa muda mrefu kiasi hichi na baadaye kuweza kumdamp. Lakini aliendelea na kusema kuwa kitu ambacho anakifahamu kwa msanii Diamond, basi kama ameshindwa kuweza kumuoa Zuchu ambaye ni mwanamke aliyemvumilia kwa muda mrefu na ni mwanamke ambaye Khadija Kopa anasema amemlea katika maadili ya kidini, lakini pia katika maadili ya kuweza kuishi na mume wake vizuri, na ndio maana hujaona katika mahusiano ya Diamond pamoja na Zuchu kumekuwa na tetesi za aina yoyote kumuhusisha msanii Diamond kutoka nje ya mahusiano yake. Lakini mama Khadija Kopa amesema kama Diamond ameshindwa kabisa kuweza kumuoa mtoto wake ambaye ana maadili mazuri, basi hawezi kuja kuoa mpaka mwisho wa uhai wake. Kwa hiyo michezo ya kuchezea watoto wa watu na kuwaacha basi itaendelea kuwa michezo yake, kwani Ndiyo michezo ambayo ameshaizoea na hawezi kabisa kutulia na mwanamke mmoja. Lakini swala kubwa ambalo Mama Khadija Kopa ameweza kulifurahia, basi anasema anashukuru sana kuona mtoto wake hajazalishwa, yani hajaachwa na mtoto. Tumeshashuhudia mara kadhaa watu ambao wamedeti na msanii Diamond Platnumz au wamekuwa na mahusiano ya kimapenzi na msanii Diamond hapo nyuma. Wengine walifanikiwa kuzaa naye, lakini pia wengine hawakufanikiwa kuzaa naye. Na moja kati ya mtu ambaye hakufanikiwa kuzaa na Diamond basi ni Zuchu, na Khadija Kopa ameweza kufurahishwa na hicho kitendo, kwani anasema ingekuwa aibu kubwa endapo Zuchu angeweza kuachwa na ujauzito wa msanii Diamond Platnumz. Na hivyo basi hilo ni swala kubwa ambalo ameendelea kulishukuru. Lakini anasema msanii Diamond ameweza kumkera, lakini amemuumiza sana kwa sababu tayari alikwisha muahidi kuwa atamuoa mtoto wake Zuhura, kwani amekuwa ni mwanamke ambaye amemvumilia sana kwa kipindi kirefu. Na Mama Khadija Kopa anasema mpaka sasa hivi ameweza kuwasiliana na Zuchu na kumuuliza ni sababu gani ambayo imepelekea yeye kukata tamaa moja kwa moja na kuamua kuachana na Diamond. Lakini Zuchu amekuwa ni mtu ambaye analia tu, lakini akamjibu mama yake kuwa msanii Diamond ndiye aliyeamua hayo masuala na hakuna kitu chochote kibaya ambacho kilitokea kati yao wawili. Yani hakuna hata mtu mmoja ambaye alifanya kosa. Yani labda huenda Diamond tulifikiria labda ameweza kumchiti msanii Zuchu, lakini isivyo kawaida unaambiwa Zuchu alimwambia mama yake Khadija Kopa kuwa siku hiyo Diamond alifika tu nyumbani na kumwambia mimi na wewe basi, yani tukubaliane kabisa tuweze kuachana. Na ndiyo maana katika ujumbe wa Zuchu ambao aliweza kuposti kupitia ukurasa wa Instagram ukiwa unaeleza namna gani ambavyo wameachana, basi alisema ni yeye pamoja na msanii Diamond wameweza kukubaliana kuwa penzi hilo liweze kuvunjika. Na Zuchu anasema hakuwa na iana baada tu ya mwenzake kuweza kupendekeza kuwa wanaweza kuachana na kila mmoja akaendelea na shughuli zake, basi akaamua na yeye kuweza kulivunja penzi hilo. La hizo hakuna sababu yoyote ya msingi ambayo imeweza kuanikwa wazi kwenye mitandao ya kijamii. Labda huenda kuna mmoja ambaye amefanya makosa kwa mwenzake chini chini na mwenzake akafahamu, mpaka sasa hivi haijaweza kufahamika. Na Zuchu kwa sasa hivi yupo katika hali mbaya, kwani yupo katika majonzi mazito. Tumeshuhudia siku ya juzi aliweza kuposti track yake ya 11, wimbo ambao kionjo cha wimbo wa Nimechoka, yani kwamba ameamua kutoa huo wimbo, na hiyo yote ni kutokana na baada ya yaliyomkuta kwa msanii Diamond Platnumz baada tu ya kuachika, akaamua atoe hicho kionjo cha nyimbo yake, na anasema hakutegemea kabisa kama angeweza kuachia ngoma hata moja au kionjo cha aina yoyote mpaka hapo. Ingefika mwezi wa 12 aweze kuiachia albamu nzima, ili mradi tu mashabiki waendelee kufurahia mziki. Lakini aliamua au alilazimika kukiachia hicho kionjo cha nyimbo hiyo, ili mradi tu watu ambao wameumia kama yeye waweze kuliwazika. Lakini mashabiki wengine waliweza kuinuka na kusema kuwa labda huenda msanii Diamond pamoja na Zuchu hawajaachana, ni kiki tu ambayo wanaifanya ili mradi tu ngoma ambayo Zuchu ameweza kuiachia ya Nimechoka iweze kufika viral zaidi, na muziki wao uendelee kuwa mzuri. Lakini siku ya leo baada ya Khadija Kopa kuweza kuongea kauli za uchungu baada tu ya mwanae na msanii Diamond kutengana, basi ameweza kuongea kwa kuumia zaidi kuwa ni kitendo ambacho kimemuumiza sana, kwani Diamond alishawahi kufika nyumbani kwake na kumwahidi kuwa atamuoa mtoto wake hivi siku za karibuni, lakini isivyo kawaida taarifa ambazo amezipata zimeweza kumshtua sana, lakini pia zimeweza kusababisha kuumia, kwani mtoto wake ni mtoto wa kike. Wengi tunafahamu katika taifa hili la Kitanzania, basi mtoto wa kike anapochezewa basi ndiyo mama mzazi wa mtoto wa kike anaumia zaidi tofauti na mtoto wa kiume. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Khadija Kopa kuweza kutema nyongo yake kwa msanii Diamond Platnumz, lakini pia kumchana mwanae makavu kuwa ameweza kumzalilisha kwa kile kitendo cha kuweza kuachana na msanii Diamond Platnumz bila kuweza kuanika sababu za msingi ambazo zimeweza kumsababisha yeye Kuweza kuvunja kabisa hilo penzi, kwani malezi na maadili ambayo alimfundisha ni kuwa na uvumilivu katika maisha ya mahusiano, lakini pia kumvumilia mwanaume, kwa sababu wanaume wote wameumbwa kama vile na baba mmoja. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.